Asubuhi.
Ni njema, karibu sana.
Asante. Tumekuja leo kamati ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu kwa ajili ya zoezi la upimaji wa eneo hili la shule.
Ndio, ndio,
Kama nilivyokujulisha kwamba tutakuja na wataalamu kutoka halmashauri yetu ya Meru ambao wametupa ushirikiano katika kutusaidia katika zoezi hili la upimaji.
ndio,
Na leo tumekuja rasmi kwa ajili ya zoezi hilo.
ndio,
Na lengo haswa ni tukishapata hati tunajua maeneo ya jumuiya yataheshimiwa.
ndio, ndio.
Sasa sisi kama makatibu watendaji wakuu wa jumuiya, lengo letu katika nafasi zetu ni kuhakikisha kwamba mali za jumuiya zinaheshimika, mali za jumuiya zinatunzwa na mali za jumuiya hazichukuliwi na mtu yoyote.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana mwenyekiti.
Asante mwalimu mkuu. Asante.
Asante sana.
Karibu sana.
JUMUIYA ya WAZAZI ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru imeendelea na mkakati wake wa kupima maeneo yake yote na kutafutia hati miliki, na leo wamefanikiwa kuweka alama ama vigingi katika eneo la shule ya wazazi iliyopo katika kata ya Leguruki iitwayo Leguruki High School, wakiongozwa na wataalamu wa ardhi kutoka halmashauri ya Meru na wenyeji wa maeneo hayo.
Hapa tunakoweka si unaona kwamba itakuwa sawa?
Hapana, tunaweka kwenye fence.
Tuweke kwenye fence.
Hapa fence ilipooteshwa, kwa sababu miaka ya nyuma mpaka ulikuwa unapita kwenye au ile jiko hapo ndio mpaka ulikuwa unapita. Wakaniomba wakasogeza kidogo ili jiko likae liwe wazi, nikawaruhusu.
Ukawa ruhusu lakini. Sawa. Sawa.
Sasa naomba mpitishe hapa kwenye mchongoma kabisa, mchongoma ulipooteshwa, msiweke mchongoma kuja nje.
Hapo hapo. Basi na sisi tutaweka hapo hapo.
Njo kate hiyo.
Pembeni. Hapo hapo.
Ili tukifika mahali pengine
Tumemaliza.
Kitangara
hapa si tayari.
Tumemaliza hicho. Hakuna kazi tena.
Mimi Melkizedeki nimeridhika na zoezi linalofanyika hapa la kuweka beacon na majirani wa shule kama mimi jirani wao. Kwa hiyo nimeridhika na hili zoezi.
Kwa majina ninaitwa Nankira Paulo Nanyaro. Ni mwenyekiti wa JUMUIYA ya WAZAZI Chama cha Mapinduzi CCM wilaya hii ya Meru. Tumeweza kuweka alama beacon kwenye eneo hili la shule ambalo tangu lilipoanzishwa mwaka 1987, mchakato ulipoanzishwa hawakuweza kuwa na uhalali wa kulimiliki kisheria, kitu ambacho kwa sasa hivi ardhi imekuwa ni adimu na ardhi imekuwa ni mali hafi. Kila mtu anapoona ardhi imekaa mahali anaimezea mate. Lakini sio hivyo tu, watu pia wamekuwa sio waaminifu. Sasa kumweka kiongozi hapa akaona mwanya kwamba shule hii haina hati miliki, akajimilikisha kwa majina yake, na baadaye ukakuta chama kinaingia kwenye migogoro isiyokuwa na sababu. Hivyo basi, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa jumuiya hii, nimeona ni muhimu sasa kuweza kufuatilia mali hizi za chama pamoja na kuhakikisha kwamba zinakuwa salama. Hivyo basi, nimeweza kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Meru pamoja na wataalamu wake. Basi ametupa bili ya kulipa, tumelipa bili pale 1,700,000 kwa ajili ya kupata upimaji huu, na kuanzia jana tarehe 29 mmeona kwamba tumeanza kupima shamba lile lililokuwa na mgogoro kule kijiji cha Muwara, kata ile ya Maruvango, na leo tarehe 30 tuko hapa kata hii ya Leguruki kwenye shule yetu hii inayomilikiwa na JUMUIYA ya WAZAZI Leguruki High School. Tumeweza kupima, tumeshaweka vigingi kwa maana ya beacon ile, ikiwa sasa ni kwenda kufuatilia taratibu mzima na mchakato mzima wa kupata hati miliki, ambayo ninawahakikishia kabisa kwamba kwa uongozi thabiti wa halmashauri yetu inayoongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu Mwalimu Zainabu Makwinya, ninavyomwamini haitachukua zaidi ya mwezi mmoja bila kukamilisha zile taratibu na kupewa hati miliki, wakisaidiana sana na kamisa wetu Mheshimiwa DC Kaganda. Zoezi hili limekuwa planned, limeplaniwa na litakamilika. Na hili tunalolifanya tunatekeleza agizo la mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza maeneo yote ya taasisi ikiwa ni chama, shule, Dini, hospitali, taasisi zote yapimwe, halmashauri zote zishirikiane na wadau wahakikishe kwamba yanapimwa na kupatiwa hati miliki. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumuunga mkono na tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kuchapa kazi. Ametufanyia mengi, ametuletea miradi mingi ndani ya wilaya yetu, na tunamuomba azidi pia kutuona na kuendelea kutuletea miradi mingi ndani ya wilaya yetu.
Baada ya upimaji na uchoraji wa ramani, idara ya ardhi katika halmashauri ya Meru imetoa matumaini ya kupatikana kwa hati miliki ya maeneo ya jumuiya hiyo ndani ya wiki 2.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Jumuiya ya Wazazi ya Halmashauri ya Wilaya Meru, nipende tu kutaarifu kwamba zoezi la upimaji limekamilika, kwa maana ya kwamba upimaji wa kuweka alama za msingi za mipaka na tayari ekari 7 za jumuiya ya wazazi zote zimepimwa na eneo la shule. Kwa hiyo tumepata ushirikiano na serikali ya kijiji, tumepata ushirikiano na watendaji, lakini wananchi wanaozunguka lile eneo wametupa ushirikiano na walikuwa wanathibitisha kwamba eneo hili sisi tunapakana na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa kweli amani ilikuwepo na kiukweli tumeweka beacon bila kudisturb'iwa, bila kusumbuliwa na mtu yoyote, na nikuhakikishie baada ya wiki 2 tutakuwa tumeshaandaa hati miliki na kuwakabidhi.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo muwe na amani. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu na tuwatakie kila la heri, na maeneo mengine yote ambayo mnaona kwamba yanahitaji kumilikishwa tuendelee kushirikiana.
Sawa sawa.
Tuendelee kushirikiana.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Karibuni sana.
Upatikanaji wa hati miliki na mchakato wake umerejesha matumaini ya ulinzi wa mali za chama kwa viongozi na wananchi wa maeneo ya LEGURUKI.
Kwa jina naitwa Adiel Lazaro Mafie, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Maruvango. Kwanza nishukuru sana kwa jinsi ambavyo hapa nyuma tulikuwa tushirikishi sana mambo, lakini tangu uongozi ulioingia wa jumuiya wilaya tumeona sasa hivi kwa kweli wamekuwa kila jambo linalofanyika hapa lazima tushirikishe, ushirikishwaji umekuwa mzuri. Na nishukuru kwamba tumepata viongozi mahiri ambao wana nia ya kusaidia jamii yetu ya kata ya Maruvango. Tulikuwa na migogoro midogo midogo hasa kwenye maeneo yetu ya jumuiya ya wazazi, lakini baada ya jumuiya ya wazazi wilaya kuingia, ile migogoro wamejaribu kuandikisha au kuweka beacon kwenye maeneo yale, kiasi ambacho sasa hivi ile migogoro itakuwa imeisha kabisa.
Majina yangu mimi naitwa Hosea Ndewario Kaya. Ni mkazi wa kijiji cha LEGURUKI kwa wakati ule kabla hatujagawanyika, tukiwa kata ya LEGURUKI na baadaye tukagawanyika tukawa kata ya Maruango, ambapo shule hii ndiko iliko ndani ya kijiji cha Mbaseni kwa sasa wote. Nimshukuru sasa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Kanankira Paulo Nanyaro kwamba tangu amekuwa mwenyekiti amekuwa ni mtu wa karibu sana na shule hii, kwanza kuhakikisha kwamba moja, kwanza inakaa salama na maendeleo yaonekane, lakini pili kuhakikisha kwamba mipaka yake inadumu sasa kuwa salama. Kwa hiyo tumeanzia kwenye shamba la shule tumeweka beacon, na leo tarehe ya leo tumemaliza kuweka beacon zote kwenye maeneo ya shule hii na tumefanikiwa bila ugomvi wowote na majirani. Kwa hiyo tunaamini, na mimi nikitoa ushirikiano mkubwa sana kama jirani wa kwanza kabisa, kwamba tutazilinda na tutaendelea kuilinda na kuheshimu hiyo mipaka ambayo Mheshimiwa mwenyekiti wetu ameweka siku ya leo pamoja na watumishi wa halmashauri. Asante.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba The Babas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.